Mpenzi mtazamaji wa SKG TV, hapa nipo barabara inaenda Mpanda, inatoka Tabora mjini. Kama unavyoona tuko kwenye kona moja kali sana. Kama unavyoona magari yanapishana, kuna mabasi kama unavyoona. Leo hii nimepata fursa, nataka nikujuze kama unavyojua sehemu nyingi au vitu vingi ajali inatokea sehemu kama hizi za kwenye kona. Niko na shuhuda hapa ambapo ni mkazi wa Sikonge. Tutapiga naye stori mbili tatu kuhusiana na barabara hii ambayo inatoka Tabora mjini kwenda Mpanda. Habari yako?
Salama za kwako.
Safi. Naomba utuambie changamoto mnazozipata nyinyi hapa wakati wa kuvuka hii njia.
Changamoto zetu hapa kwenye kona hii, watu wanapata ajali, wengine wanagongwa kwa sababu hakuna alama za kupitia. Mtu akitaka kupita mpaka aanze kugeuka angalie gari inatokea wapi. Saa ingine unatokeza huku huku kuna gari inatoka kwenye kona hii nyingine, maana pamekuwa kama njia panda. Kwa hiyo cha msingi ni kutuwekea alama na kutengeneza tu ili watu waweze kuelewa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gamaboy Saju wa Misheni.
Ni mkazi wa wapi? Okay, brother Samani, nataka tupe changamoto gani mnazipata nyinyi mkiwa mnakatisha kwenye hii njia, kutokana na hapa tulipo kuna kona moja kona mbaya sana ambayo inasababisha ajali.
Ndio. Kwanza brother, unapotaka kuvuka labda hii hapa kona hivi unavyoiona brother.
Ya.
Kama unaingia hivi lazima kwanza uangalie huku, uangalie na huku. Ndio kama hamna gari au hamna pikipiki ndio inatakiwa brother upite. Tena kwa haraka sana.
Okay, unatoa wito gani kwa raia ambao wanapita kwenye hii njia?
Mi brother natoa wito tuwe makini kwa sababu hii barabara bwana ndio imeisha. Tusipokuwa makini brother tutakufa sana kwa sababu tulikuwa tunasikia tu lami kwenye nchi zingine kule. Unaona sasa leo hii tunayo hapa karibu. Kwa hiyo umakini kwenye barabara za lami inatakiwa uwe mkubwa sana.
Kwa hapa moja kwa moja unaweza kusema kuna elimu inahitajika itolewe kwa wananchi au la?
Na ndio hivyo brother, tena inatakiwa elimu kubwa. Maana wananchi bado hawajaelewa maana ya barabara hizi za lami hizi.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.